Sadick TV, manhaj ya Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa salafi wa umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. معاشر الإخوة، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فإن تقوى الله سبب دخول الجنة، كما قال تعالى: إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. Ndugu zangu katika imani, hotuba yetu ya leo itazungumzia vipi tumefaidika na kumi la mwanzo. Tumepata nalo vipi faida? Je, tumepata faida au tumepata hasara? Ndugu zangu katika imani, tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuleta kwa sababu mbalimbali, lakini kubwa ni kutufundisha namna ya sisi kuishi vile anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka tuishi kwa kumwabudu yeye, anataka tuishi kwa kufata amri zake, anataka tuishi kwa kukatazika na makatazo yake. Na huu ndio msingi alioumbiwa nao mwanadamu, kama vile alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa wapate kuniabudu mimi. Ina maana viumbe viwili hivi ndivyo viumbe vilivyopewa jukumu la kumwabudu Mwenyezi Mungu na kwenda kulipwa. Viumbe vingine vinamwabudu Mwenyezi Mungu kama sehemu ya utaratibu wao, lakini viumbe viwili hivi amevileta Allah Subhanahu wa Ta'ala, kazi yao kubwa wao wamwabudu Mwenyezi Mungu, kwa maana ya wafuate amri zake na wakatazike na makatazo yake. Na kwa kuwa mwanadamu anakuwa kawaida ya kusahau, ana kawaida ya kughafilika, akamtengenezea mauidha ya namna mbili, mauidha ya kimaneno na mauidha ya kivitendo.
Mauidha ya kimaneno ndiyo yale aliyoamrisha akasema, fadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha, kwani kukumbusha kuna wafaa waumini. Ni mamoja watanufaika au hawakunufaika, lakini manufaa yatawafikia hata baadhi yao. Haya ni maneno yanasema, ndio hutuba za Ijumaa, mihadhara, nasaha mbalimbali, kalima mbalimbali, hizi zote zinaingia katika kukumbusha. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakutosheka na hilo, akaleta mauidha ya kivitendo. Mauidha ya kivitendo, moja ya mauidha hii ni hii Ramadhani, ni huu mwezi uliokuja kwa ajili ya kumkumbusha mtu anatakiwa aishi vipi, pengine kasahau. Sasa anakumbushwa awe katika mfumo ambao Allah anautaka aishi, akaweka taratibu ya huku kufunga. Ili saumu yako ikubalike, ufate hizi taratibu. Taratibu hizi ukizifuata katika kufunga zitakufanya wewe uishi kama vile anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, anataka uishi wewe uwe ni mcha Mungu. Ndiyo maana akasema katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, enyi Waislamu. Na Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ana maneno anayasema, idha sami'ta Allah yaqulu ya ayyuhalladhina amanu fa'asghi sam'ak fa innahu khairun yu'mar au sharrun yunha. Sahaba mtukufu Abdullah ibn Mas'ud anasema, ukimsikia Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema ya ayyuhallazina amanu, basi tega sikio lako, sikiliza kwa makini ujumbe utakaokuja, kwa sababu ujumbe utakaokuja ima ni kheri inayoamrishwa wewe uifanye, au ni shari inayokatazwa wewe uiache. Ya ayyuhallazina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaykumus siyam, mmelazimishwa kufunga. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyolazimishwa kwa waliokuwa kabla yenu. Waliokuwa kabla yenu pia walipewa utaratibu wa kufunga kwa mfumo wao, na sisi tumepewa kufunga kwa utaratibu wetu aliyotuwekea Allah kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. La'allakum tattaqun, ili nyinyi mpate kumcha Mwenyezi Mungu, mpate kumwogopa, muishi katika yale maisha anayotaka Allah. Kwa hiyo kaleta Ramadhani, maana yake ili nyinyi mjifunze namna ya kuishi vile anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu mwanadamu anaweza kuwa amejisahau ndani ya miezi 11 iliyopita, ameghafilika, kafanya makosa mengi, kafanya mambo mengi yasiyomridhisha Allah, au kafanya upungufu katika utekelezaji wa ibada, pengine kajisahau. Sasa Allah amemwekea mwezi mmoja tu, siku chache, kama vile alivyozielezea ayyaman ma'dudat, siku chache au siku zinazohesabika. Hizi zikuingize katika kempu, zikuingize katika kambi maalum ya kukufua wewe, ili ukirudi tena katika miezi mingine usibadilike tena, urudi katika mfumo huu huu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amekwambia uishi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo kubwa, anataka watu waishi kuwa ni wacha Mungu, waishi na kuwa mcha Mungu ni kufanya yale aliyoamrisha Allah na kuyaacha aliyokataza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kufanya hivyo wewe utaingia katika daraja ya ucha Mungu. Lakini kuna ziada zaidi ndani ya Ramadhani, kuna ziada ukiacha wewe kuwa mcha Mungu, kuna mingine ambayo yanafungamana na ucha Mungu, nayo ni kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana akasema walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allah ala ma hadakum, na ili nyinyi mpate kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa sababu amekuongozeni. Wenzenu wamepotea, Umma zilizopita hawakusimama sawa sawa kuzitekeleza taratibu za Allah. Nyinyi amekuongozeni, amekuleteni mtume bora, akakufanya umma bora na akakuleteeni sheria bora, akakuongozeni kwenye njia iliyo sawa sawa. Kwa hivyo walitukabiru Allah, na ili nyinyi mumtukuze Mwenyezi Mungu kwa kufanya aliyoamrisha na kuacha aliyokataza. Wala'allakum tashkurun, na ili nyinyi mpate kumshukuru Mwenyezi Mungu juu ya neema hii. Kwa hiyo hizi ni faida ambazo tunazipata ndani ya Ramadhani. Na kwa kuwa Ramadhani ndiyo msingi wa kumjenga mtu awe mcha Mungu, ndani yake kuna mambo ya ucha Mungu. Sasa mtu atakapokuwa anaishi kama vile anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna zawadi kamuwekea, hatomwacha hivi hivi. Kuna zawadi pamoja na kuwa ni amri, pamoja na kuwa ni sehemu ya utaratibu aliyowekewa mwanadamu, lakini Allah hakutosheka na hapo, kamwekea zawadi, kamwekea zawadi daraja tatu. Kamwekea kwanza kupata msamaha, kamwekea daraja ya pili kupata pepo, kamwekea daraja la tatu kupata radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila kimoja kwa nafasi yake. Kwa hiyo nafasi ya kwanza ambayo ataipata mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa huku kutekeleza wajibu wake kwa kuifunga Ramadhani na kufanya yale yanayofungana na Ramadhani, moja ya zawadi atakayopewa ni kupata msamaha pamoja na kupata pepo. Ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akauhimiza watu wautafute msamaha. Hauji hivi hivi mpaka uvunjie kazi kuutafuta msamaha. Msamaha kinakuwa ni kibali cha kukufanya wewe uingie peponi. Tendo la kuingia peponi ndipo utakapopata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama hujaingia peponi huwezi kupata radhi za Allah, na huwezi kuingia peponi mpaka upate msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wewe anajua ni dhaifu, amali zako ni dhaifu. Allah yeye ndiyo akutunukie akupe pepo yake, lakini baada ya kupata msamaha. Allah akahimiza akasema, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah 'arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin. Uendeeni upesi. Hii musaraa ni kwenda upesi katika hali ya kushindana, yani kila mmoja afanye jitihada za kuifikia kheri, kuufikia uchamungu, kama ilivyo katika aya nyingine, sabiqu, shindaneni. Sabiqu ila maghfiratin min rabbikum, shindaneni kuendea msamaha wa Mwenyezi Mungu. Wa jannatin 'arduha ka'ardi as-samai wal ard, na pepo ambayo upana wake ni kama vile upana wa mbingu na ardhi. Yani hii mimbabi takrib, kukusogezea karibu, lakini ni zaidi ya hivyo, hakuna anajua isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo msamaha ufanye kazi ya kuutafuta. Kuna majambo ukiyafanya Allah atakupa msamaha, atakusamehe. Ndiyo maana ndani ya Ramadhani kuna ofa nyingi za kupata msamaha, ikiwemo Ramadhani yenyewe, kama vile alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, man sama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yule atakayeifunga Ramadhani kwa iman, kwa kuamini kwamba hii ni kazi ya Allah na Allah kaniamrisha nitekeleze wajibu huu, wahtisaban, na kutaraji malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, huyataraji kwa mwingine. Mtume anasema ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, huyu atasamehewa dhambi zake zote zilizotangulia za miezi 18, miezi 11, yote Allah anakufutia. Hiyo ni moja ambayo imo ndani ya Ramadhani. Jingine ambayo liko ndani ya Ramadhani ni mengi, lakini miongoni mwa hayo yaliyomo ndani ya Ramadhani ni pale aliposema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, man qama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yule atakayesimama kisimamo cha Ramadhani almaarufu kama vile tarawih, kwa kuamini na kwa kutaraji malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, huyu atasamehewa dhambi zake. Ni wangapi ambao wanaikimbia tarawih?
Si kwa sababu za msingi, bali anakwenda kucheza bao, bali anakwenda kuangalia mpira, bali anakwenda kuangalia TV na vikatuni, vitu ambavyo havitomfaa chochote. Huu ni mwezi wa kubadilika wewe, kwa sababu huu mwezi wa kutengeneza mazingira ya kufanya uwe bora. Ndio maana tunaona watu wengi wamebadilika, hata yule ambaye ilikuwa kabobea kwenye ulevi sasa hivi kasimama. Yule ambaye ameingia katika mambo ya uchafu sasa hivi kasimama. Yule ambaye hata kuisikiliza Qur'ani asikilizi, sasa anasikiliza. Hata yule ambaye hakai darasani anakaa darasani. Yani kuonyesha kwamba mauidha haya ya kupitia Ramadhani ina mafunzo makubwa. Sasa mfumo huu ambao unaishi ndani ya Ramadhani hautakiwi kuishi Ramadhani tu, unatakiwa hata nje ya Ramadhani uishi katika mfumo huu. Kwa hiyo unapotoka kwenye kempu hii usiwe tena unarudi tena kwenye misingi, ikawa tena siku ikifunguliwa tu Ramadhani imekwisha, kana kwamba haikuwepo, hata athari ya Ramadhani inakuwa haipo. Kwa hakika itakuwa umepata hasara kubwa. Ndugu zangu katika imani, msamaha ni jambo kubwa. Ndiyo maana siku ya Kiyama ataitwa mtu, Allah amzibe na macho ya watu. Kuna watu watadhihirishwa mbele za watu, kuna watu wataitwa pembeni, aambiwe siku fulani ulifanya jambo fulani, siku fulani umefanya jambo fulani, siku fulani, mpaka aone kwamba ni kweli mimi nimekwisha. Kisha Allah amwambie, nilikustiri duniani na ninakustiri hapa na ninakushuhudisha kwamba nimekusamehe, ingia peponi. Kwa hiyo huu msamaha ni muhimu. Ukishapata msamaha ndipo unaingia peponi, na utakapoingia peponi ndio bana Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya watu kuingia peponi pamoja na neema zote ambazo mnazijua na msizozijua, kama zilivyozungumzwa katika Qur'ani, kama zilivyozungumzwa katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, neema zilizomo mle ndani, ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Hakuna mwanadamu anaweza kuyaona hayo. Ni mambo ambayo yamefichwa, anayajua ni Allah subhanahu wa ta'ala. Neema zote hizo akishaingia, baada ya kupata msamaha, baada ya kupata hiyo pepo, Allah atawauliza, je, mmeridhika kwa haya niliyokupeni? Mmeridhika? Wote wale walioko peponi waseme, kwa nini ya Rabbi tusiridhike, na hali wewe umetupa jambo bora ambalo hujampa yoyote katika waja wako. Kuna watu umewaingiza motoni, kuna watu unawaadhibu, sisi umetuingiza hapa katika neema, kwa nini tusiridhike? Aambia basi kuna moja hili ninawapeni nalo, uhillu alaykum ridwani fala askhatu alaykum ba'da al-yawmi abada, ninakupeni radhi zangu, sitokuchukieni baada ya leo milele. Yani swala la kuchukieni halipo tena, nyinyi mtaishi katika raha milele na milele, hakuna anayejua milele isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unapata radhi kwa sababu ya kutengeneza mambo ya ucha Mungu. Ndugu zangu katika imani, Ramadhani ni neema aliyotupa Allah subhanahu wa ta'ala. Ramadhani ni rehema aliyotuletea Allah subhanahu wa ta'ala. Je, sisi tumefaidika nayo? Tunafaidika nayo hii Ramadhani? Tuna mabadiliko tuliyopata ndani ya Ramadhani? Au bado tuko katika mfumo ule ule ambao tukiishi kabla ya hapo? Kuna majambo mengi ya kukufanya ufikie daraja ya ucha Mungu ili ukapate msamaha, ili upate pepo, ili upate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Je, sisi tunayafanya? Nitaje baadhi ya majambo ambayo ingawa sehemu nyingine yapo nje ya Ramadhani yapo, lakini ndani ya Ramadhani ni zaidi. Ndiyo yale aliyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin, iliyoandaliwa specially pepo hii kwa wale wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu, kwa wale watendao ibada, wale wanaojikinga, wanaoitumia Ramadhani vizuri. Alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra, nao hao wacha Mungu walioandaliwa pepo ni wale wanaotoa mali zao wakati wa raha na wakati wa shida, wakati wa dhiki. Kwa maana kwamba swala la kutoa kwake ni sehemu ya maisha yake. Ni mamoja, uchumi umepanda au uchumi umeshuka. Uchumi ukishuka haukufanyi uache kutoa. Toa kama uchumi unavyotaka, na kama umekuwa utoe kutokana na uchumi wako, kwa sababu unachokitoa wewe unataraji kikubwa mbele ya Allah. Unataraji mambo matatu mbele yake, unataraji msamaha, unataraji na pepo, unataraji na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kile unachokitoa kama utakithamini, basi thamani yake ni ndogo ukizingatia yale ambayo yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo moja ni kutoa. Je, katika Ramadhan unafaidika nayo kwa kutoa? Unatoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala ili wewe akupe vitatu hivyo. Miongoni mwayo alladhina yunfiquna fi sarra wadh-dharra walkadhimina alghayz, wanaozuia ghadhabu zao wakati wanapochukia. Kwa sababu ghadhabu au kama anavyosema hasira ni hasara, yani hasira haileti isipokuwa hasara. Utakapoitumia vibaya, basi ujue athari yake ni mbaya kuliko ile hasira ambayo umeitumia. Ndiyo maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, laisa shadidu bisur'a innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda alghadab. Shujaa si yule anayeweza kupiga meleka, yani kitu kidogo tu basi yeye anavamia, aonekane kwamba yaogopi mtu na ni shujaa. Mtume anasema huyo sio shujaa. Lakini shujaa hasa wa kweli anayetambulika na Mtume sallallahu alaihi wasallam, innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda alghadab, ni yule ambaye anaizuia nafsi yake wakati wa kukasirika. Anapoghadhibika basi anaizuia ghadhabu zake, na Mtume akatoa utaratibu wa kuizuia ghadhabu. La kwanza, kama umesimama basi ukae, na kama umekaa basi ujinyooshe, na kama unaondoka uende ukatie udhu ili kuondoa mabaki ya sheitani. Vitu vyote Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha. Lakini usichukue hasira ukachukua sheria mkononi, hatari yake na madhara yake ni makubwa baada ya hapo, na badala yake utakuja juta na majuto hayatakuwa na manufaa kwako. Hili ndani ya Ramadhani ni fursa kubwa ya kujifunza kabla hujatoka ndani ya Ramadhani, ili kutoka katika kambi hii uwe umefunzika nayo. Walafina anin nas, na wanaosamehe watu, wale watu ambao, kwa sababu mnapokaa na jamii lazima mtakorofishana, lazima mtomizana, wewe na familia yako, hali yako nyumbani, kuna siku unaweza msisemani, wiki pia msisemani. Ndiyo kawaida ya wanadamu, wamekaa namna hiyo, ndiyo hali ya wanadamu. Lakini sasa ufikie mahali usiendelee, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa nafasi ya siku tatu, kama una uchungu haya sawa, lakini baada ya siku tatu swala hilo liwe limekwisha. La yahillu limri'in muslimin an yahjura akhahu fawqa thalath, si halali kwa Muislamu kumuhama ndugu yake zaidi ya siku tatu. Kumuhama sio ile kukutana sana, yani kuwa wewe huko naye, yani umemwekea chuki katika nafsi zako, usiwe namna hiyo. Ndiyo maana masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa mbele mno katika kukimbilia mambo ya kheri, kuitikia wito huu wa sari'u sabiqu, walikuwa wakishindana katika mambo ya kheri. Sahaba mmoja anakuja msikitini, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa, anawaambia ya'ti al'ana rajulun min ahli aljanna, anakujeni hivi sasa mtu huyu ni mtu wa peponi, anapewa bishara ya peponi. Ina maana huyo tayari msamaha akishaupata wa Allah kutokana na mazingira anayoona hayo. Na Mtume hasemi kwa kubahatisha, Akisema ujue ndiyo ukweli. Li'annahu la yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha, kwa sababu yeye hatamki kutokana na matamanio ya nafsi yake, bali kila anachokisema kinakuwa ni sehemu ya wahi na kinakuwa ni ukweli, kama alivyomwambia Abdullah ibn Amr al-As, uktub fa innahu la yakhruju minhu illa sidqa, andika kwani hakitoki katika mdomo huu isipokuwa ukweli. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yatikumul ana rajulun min ahli aljanna, anakujieni hivi sasa mtu huyo anaingia ni mtu wa peponi. Akaja mtu mmoja, ndevu zinawaka kwa sababu ya kutia udhu mara kwa mara, viatu kavishika mkononi, akaja akakaa. Siku ile ya kwanza hawakulifanyia kazi zaidi masahaba. Siku ya pili ikatokea tena vile, na Mtume akabashiria vile. Siku ya tatu hivyo hivyo. Abdullah ibn Amr ibn al-As akasema hapana, lazima nimfuatilie huyu anafanya nini, mpaka akawa Mtume anampa bishara mara kwa mara, ana ibada gani anaifanya huyu. Alipoondoka Abdullah ibn Amr ibn al-As akamfuatilia mpaka niingia nyumbani kwake, amwambia ya am, nimekuja hapa nyumbani kwako kidogo, nina matatizo na mzee, nimeona kuja kupoa kidogo, alafu nitaondoka, kwa hiyo naomba nipate hifadhi kwako. Akamwambia karibu. Lengo lake ajue wakati wa usiku wanafanya nini, kwa sababu mchana mtu anakuwa na mambo mengi. Inna laka fi nahari sab'an tawila, mchana wewe una mahangaiko mengi, lakini usiku una utulivu, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, inna nashi'ata al-laili hiya ashaddu wat'a wa aqwamu qila, hakika kusimama usiku kufanya ibada kunawiana zaidi na moyo na maneno yake yametulia sawa sawa. Ina maana usiku utafanya ibada kwa utulivu, kwa sababu hakuna vurugu, hakuna nini, mawazo pia yanakaa mbali. Kwa hiyo yeye anataka kujua usiku anafanya nini. Akalala, lakini kulala kwake ni kutaka kumjua anafanya nini. Vinyumba vya zamani mtu akiwa wewe unamuona, taki ndio unamuona, vijijumba vya kinyonge nyonge. Akaona hakusimama usiku. Siku ya kwanza akasema pengine kakosea, kachoka mwanadamu, ngoja nimsubiri kesho. Siku ya pili hivyo hivyo, siku ya tatu hivyo hivyo. Ikabidi amuulize, kamwambia, siku moja tumekaa pale kwa bwana Mtume, ulipokuja wewe mara ya kwanza, mara ya pili, Mtume akabashiri kwamba wewe ni mtu wa peponi. Una ibada gani unaoifanya? Mimi sikuja kwa sababu nimegombana mzee, nilitaka nijue unafanya nini, lakini sijaona mimi hasa kuna ibada gani ulioifanya mpaka Mtume akakupa bishara ya kwamba wewe ni mtu wa peponi. Akamwambia kama ulivyoona, kama ulivyoona, sina jipya. Asema mimi nilichomuona nacho Abdullah ibn Abbas, nilichomuona nacho ilikuwa mara nyingi sana kabla wakati wa sahara, kabla hajainuka, namuona akifanya sana, akimtaja sana Mwenyezi Mungu. Wakati uko pale pale kitandani anamtaja sana Mwenyezi Mungu. Lakini pia hilo hakulitosha, mimi pia nafanya mara nyingine, mbona sijaambiwa wewe na peponi? Kuingia kwangu peponi ni hiyo jumla, innal ladhina amanu wa amilu salihati, nimechanganywa humo, walioamini na wakafanya mema. Kwa hiyo nimechanganywa humo. Huyu kapewa special, huyu aenda peponi, huyu mkubwa hilo ana nini? Akamwambia basi kijana wangu ndio kama ulivyoniona. Akamwambia haya basi, pengine labda Allah subhanahu wa ta'ala kabariki wewe upate. Mwenyezi Mungu haulizwi analofanya na wao wataulizwa. Pengine kakupa okay wewe upite tu, kaamua hivyo, hakuna kumuuliza. Akawa anaondoka. Baadaye yule bwana akamwambia njoo kijana, njoo kijana, kuna ibada moja huwa mimi nikaifanya sana. Ibada yenyewe mimi huwa silali mpaka nihudhurishe matukio ya siku nzima, hususan katika wale niliofanya nao muamala. Kuna mtu niligombana naye, kuna mtu nilimuudhi.
Basi hakika lazima nikahakikishe silali mpaka niombe naye samahani, na kama akaniudhi mimi silali mpaka nimshuhudishe Mwenyezi Mungu kwamba mimi nimemsamehe. Akasema ndio hili ambalo sisi wengi hatuliwezi. Wengi hilo la mtu kukuudhi afu ukamsamehe kirahisi rahisi tu, wengi hatuliwezi. Sasa wewe kwa sababu umeliweza, ndio maana Bwana Mtume kaliona hilo akakufanya wewe ni miongoni mwa watu wa peponi. Sisi hili ni gumu, hatuliwezi. Sasa Allah anasema walafina anin nas. Je, fursa hii huichukue ikawa ni mmoja katika wale wanaosamehe watu, katika wale waliokuudhi wewe, ikawa sema kwamba mimi yule nimemsamehe, yule nimemsamehe, kumsamehe kidhati, kwa sababu Allah anajua, alimun bisarairi wadhamair, Mwenyezi Mungu anajua moyoni, huyu kweli umelitoa moyoni kweli kwamba yule bwana nimemsamehe, na ukikutana naye kama halikutokea lile, ili uweze kupata lile la msamaha, kwa sababu ujira wake mwisho Mwenyezi Mungu anasema watu watakao kuwa na sifa hizo, ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim. Malipo ya kwanza, malipo yao hawa watakao kuwa watoaji, hawa watakao kuwa wanaozuia hasira, hawa ambao wanasamehe watu na wale wanaoomba samahani mara kwa mara kwa Allah, malipo yao kwanza ni kupata msamaha utokao kwa Mola wao, ule unaohangaikia Allah anakupa, wa janna, na pepo. Ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim, hao watapata msamaha utokao kwa Mola wao, wa jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa ni'ma ajrul amilin, na pepo ambayo watakaa humo milele, na ni ujira bora ulioje kwa wale wenye kuwa na sifa hizo. Sasa je, wewe ndani ya hii Ramadhani iulize nafsi yako, sifa hizi umejipamba nazo na nyingine, au wafunga tu? Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wa ba'd, ndugu zangu katika imani, kumi la mwanzo ndio hili linahitimia, linafika mwisho. Nadhani kesho itakuwa ndio tumekamilisha theluthi moja katika theluthi tatu za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuziulize nafsi zetu, kila mmoja kwa nafasi yake. Je, mimi nimefaidikaje na kumi hili? Je, mimi nimepata faida? Nimefanya yale anayotaka Allah na nimejiepusha na yale wanakataza Allah ndani ya kumi hili? Kwa sababu Ramadhan au ibada ni sawa na biashara. Hii ni biashara unayofanya na Allah na biashara nyingine unafanya na wanadamu wenzako. Katika biashara unayofanya na wanadamu wenzako kuna kipengele lazima kitimie kama unataka kuendelea. Lazima ufanye nini? Stock checking. Yani unakwenda alafu unaangalia mali uliyokuwa nayo na mtaji ulionao. Je, mtaji upo au umeanguka? Na unakwenda mbele kufikia faida uliyoipanga katika biashara yako au umeanguka? Sasa hapa ujiulize, je, katika hizi ibada nilizozifanya nimefikia malengo ya kupata msamaha? Nimefikia malengo ya kupata pepo? Nimefikia malengo ya kupata radhi za Allah? Jiulize nafsi yako na ule utaratibu, saumu yako ilikuwa iko sawa sawa? Ni saumu kama ile aliyoifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa sababu kuna vitu inatakiwa ujiepushe navyo. Inawezekana ikawa umefunga vizuri, umefanya haya, lakini kuna vitu ile saumu waivuruga, kama vile alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, man lam yada' qawla az-zur wal 'amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu.
Yule ambaye hatoacha maneno ya uzushi. Maneno ya uzushi unaingia uongo, maneno ya uzushi unaingia fitna, maneno ya uzushi unaingia kusengenya, maneno ya uzushi yanaingia kutoa ushahidi wa uongo. Ndani ya Ramadhani haya hunayo, hujasema uongo, hujasengenya, hujafanya lolote katika haya, hujavunja heshima ya mtu, huyafanyii kazi haya. Kama haya unayo, basi Mtume anasema huna sababu ya wewe kufunga. Yani huna sababu, kwa sababu itakuwa hufaidiki. Ni sawa na mtu ambaye afanya biashara halafu angalie stock yake inakwendaje, maana yake huyu kwa kwenye hasara, hakuna faida ya kufanya biashara huyu, kama ambavyo wewe huna faida ya kufaidika na Ramadhani. Tuizuilize nafsi zetu, kama tuko vizuri, tumetekeleza kwa utaratibu tuliopata mafunzo kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tusiishie hapa, iwe ni kasi na hari ya kutufikisha kwenye kumi la pili, kuongeza spidi ili tufike kwenye kumi la tatu, tumalizie na usiku wa Lailatul Qadr, ili tutoke tukiwa tumesamehewa. Itakuwa ni tatizo kubwa, ni unyonge mkubwa ukitoka ndani ya Ramadhani ikawa wewe hukusamehewa, ni unyonge mkubwa mno. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa watu ambao walitikia amin, yani wapate maangamizo, ni yule ambaye man adrakahu ramadhanu falam yughfar lah, ni yule ambaye ilimkuta Ramadhani na yeye akawa ni mzima, ana siha njema, si msafiri, hana udhuru wa kisheria wa kumfanya asifunge, yeye akafunga mpaka akamaliza, lakini mpaka inamalizika Ramadhani bado anatoka na madhambi yake, huyo itakuwa amepata hasara kubwa. Ndugu zangu katika imani, tuziulize sana nafsi zetu, tuzungumze sana na nafsi zetu, kila mmoja kwa nafsi yake, kwa sababu siku ya kiyama wewe utafufuliwa kama unavyokufa peke yako, hakuna anayekuwa na msaada na wewe, ukatiwa kaburini peke yako, utafufuliwa peke yako na utaulizwa wewe kama wewe. Ndio wewe wa kujiuliza, usitazame nani nani nani, jitazame wewe. Kullu nafsin bima kasabat rahina, kila nafsi itashikwa kwa yale yenyewe aliyoyafanya. Jiulize, na kila mmoja ajiulize kwa nafsi yake, je, mimi Ramadhani itakuwa ni sababu ya mimi kusamehewa? Nimefanya yale ya msamaha au nimefanya kumudhi Allah subhanahu wa ta'ala? Ukipata jibu kwamba nimefanya yale, basi usiseme mimi nishapita, ongeza spidi, kwa sababu hujajua Allah akakuandikia nini. Kama wewe hukufaidika na kumi hili la mwanzo, basi hujachelewa, kumi la pili lisikupite, lisikupite kabisa. Ndio uone kwamba nimekosa kumi la kwanza, kumi la pili sitaki mchezo kabisa. Kumi la pili kama umefanya kidogo, la mwisho ndiyo kabisa. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam likiingia kumi la mwisho anajifunga kibwebwe na anaamsha watu wake wa nyumbani. Shadda mi'zarahu wa aiqadha ahla, anajifunga kibwebwe kwa maana anasimama kisawasawa, usingizi, kulala vinakuwa vyote vimeondoka, ni ibada tu, kwa sababu Ramadhani anaagana nayo na huenda asikutane nayo tena. Kumi hili limeshapita, kama umelikosa hutakutana nalo mpaka mwakani, kama mwakani yenyewe utafika. Ina maana kama hukufika ushalikosa. Usikose hili ambalo liko mbele yako. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma ij'alna fihi min al-maqbulin wa la taj'alna fihi min al-mardudin ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة.